Kushuka moja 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 moja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu, akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difa hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura. Nyingi zinapigwa kelele. Wakiona hujibu sasa tulitukane, litajibu halijibu, sijibu. Nageuza chura, masikio sisikii kabisa. Nachotaka mageuzi ya kiuchumi ndani ya nchi hii, sitaki kingine. Sasa kwenye mageuzi haya tutakanyaga nguruwe wa Mshihiri. Namjua Mshihiri? Mshihiri kabila fulani hivi, kazi yao kuuza sio nguruwe, nguru. Mnajua nguru? Nguru wale si wanawaanika kwenye jua. Sasa ukitaka kumkera Mshihiri nenda kakanyage nguru wake. Kwa hiyo anayetaka kunikera na mimi anikanyagie uchumi wangu. Anikanyagie uchumi wangu. Lakini katika mageuzi haya tutawakanyaga wengi wale ambao hawataki kwenda mbele, na ndio watakaopiga kelele nyingi sana. Sasa ndugu yangu wewe, mwanangu wewe uliye kwenye shirika ambaye hutaki kukanyagiwa nguru wako, nenda kachape kazi. Leta mageuzi kwenye shirika lako. Lete mageuzi, chapa kazi, tuone tija inaonekana. Inaonekana hivi tija. Hatutakanyaga nguru wako. Lakini kama unanikanyagia mimi nguru wangu wa uchumi, ana mimi nitamkanyaga wako. Kwa hiyo twende tukafanye kazi ili tulete hiyo. Makelele tugeuzeni chura, tuzibe masikio, tupande mti, mpaka tukishuka ndio utawasikiliza, mlikuwa mnasemaje vile? Lakini letu limeshakuwa, si ndio? Nishasema mapato ya 3% kubaki hapo hapo, hapana, lazima tuongeze mwakani. Sasa wanasema tabia, Waingereza wanasema nini? Old habits die hard, si ndio? Kwa hiyo kwa wale ambao tumezoea tabia zile tunaofanya kazi kwa hivi ndivyo tunavyofanya, hawa watakuwa wazito sana kugeuka. Kwa hiyo niwaombe wale die hards, hebu twendeni tubadilike na haya mageuzi tunayokwenda nayo kwa faida ya nchi yetu. Lakini nimefurahi kwamba kuna watu ambao tayari wanaanza kuachana na hizo old habits, kama wale waliotajwa hapa kwamba sasa wako tayari kujilipa wenyewe mishahara na kujiendesha wenyewe serikali, ilo fungu lao litumie kwenye mambo mengine. Nitafurahi sana hawa wakiwa wengi sana sana sana. Basi angalau tu mishahara, mashirika yakiweza kujishika yenyewe na lile fungu serikali tutumie kwa mambo mengine, tutafurahi sana. Kwa niwaombe sana hizi tabia kutegemea serikali, kila kitu serikali, hebu tujitutumue, serikali ifanye mengine, kina mashirika nanyi jitahidini kwa upande mwingine. Wakati mwingine amesema naibu katibu mkuu, naibu waziri mkuu hapa kwamba tunaogopa mageuzi kwa hofu tu, kwa hofu tu kwamba tukigeuka nitakuwepo sitokuwepo. Lakini tukigeuka sasa ule mrija vipi utafutika, utakatika. Lakini kwa mfano napiga kelele huu mwaka wa tatu toka nimeingia, mifumo kusomana ya serikali na hasa mifumo ya mapato. Lakini mtu akizama hivi akiona sasa kile kimrija alichokuwa kivutia kinakatika, anasema bado sisi tumeanza, lakini bado hivi bado. Sitaki kusikia bado nini. Disemba mwaka huu, Disemba mwaka huu TPA mmeanza, na kushukuruni, hongereni, mmeanza kusomana na TRA, lakini nataka muwe mnasomana kamili.
Kamili kamili, muwe mnasomana pale. Na mashirika mengine hivyo hivyo, muwe mnasomana. Nani mtu wa hazina huko, mtu wako anayesimamia mashirika huko ahakikishe, na TRA uhakikishe mashirika haya hesabu zao unazisoma, kinachoingia kinaonekana, kinachotoka kinaonekana. Kuna mashirika yanaweza kabisa kusimama yenyewe. Niambieni mwenyekiti Mabeo, Ngorongoro yake inaweza ikasimama mwenyewe. Tumetengeneza mazingira, watalii wanakuja mpaka wanacheua. Kwa nini Ngorongoro isisimame? Kwa nini TANAPA isisimame? Kwa nini makampuni yao ya kitalii yasisimame? Hakuna sababu. Lakini kuna ile hesitation, itakuwaje, itakuwa vile, itakuwa vile. Na mara nyingine unasema labda huyu wajua hapa, labda mkorofi, ngoja niondoe nimweke mwingine. Akifika huyu mwingine naye atapigwa sindano za miguu mpaka aingie ganzi na hivyo hivyo. Sasa unajiuliza, ni huyu wa juu ni huku chini? Bodi zipo zinaangalia. Kwa hiyo bodi tukabadilike. Na msajili nimefurahia, na uzuri mwakilishi wa wenye viti naye kalifurahia kwamba wale watu wajumbe wa bodi sasa watakuwa competitive. Utacompete kuipata hiyo nafasi ya bodi kwa shirika hilo unalotaka. Ile mambo basi angalau kabodi tu, mimi niko nje muda mwingi, mtanibakishia mimi tu jurisdiction yangu ya wenye viti, nitakuwa na vipimo vyangu mwenyewe, lakini wajumbe wa bodi competitive, ili bodi ziwe na watu ambao wanajua mambo yanayoendelea mle ndani. Hilo nimelifurahia sana. Kwa hiyo niwaambie sasa, twendeni tukabadilike na twendeni tukaongeze tija. Ule uoga tulionao tuvue. Unajua uoga ni hofu tu. Nataka nikwambieni mageuzi niliyoyafanya. Kwa upande wa siasa, mashahidi wangu wale pale, watu wa CCM. Tupotaka tunasema sasa, jamani, enough is enough, acheni vyama vifanye kazi yao. Walinifokea kwenye neki, wakasema hapana, itakuwaje sasa? Uachie kabisa waende wakaseme, uachie kabisa wakafanyaje? Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana sasa hizi wakinitukana wengine wananiambia ya kukute, si uliwaruhusu? Lakini tumewaruhusu, wamesema nini? Kimetokea nini? Waandamane, wameandamana, tunawasindikiza. Haya, twendeni mpaka wanakotaka. Kimetokea nini? Kwa tulikuwa na hofu tu ya bure, si ndio? Tulikuwa na hofu tu ya bure. Na vivyo hivyo yanayotokea serikalini, kuna kuwa na hofu papa papa, bandari hapana, bandari yetu hatutaki, pepe pepe pepe, maneno chungu, hofu tumeshaitoa sasa. Gawio limepanda na mwakani nimeshawapa target wapandishe mara mbili, lakini tusingewajengea mazingira, tusingewawekea operators, ningekuwa na mdomo wa kuambia na wapandishia target? Haiwezekani. Kwa hiyo hofu hizi tuzivueni, tujaribuni. Unajua nasema, ingawa nasema kwa moga kilikwenda kicheko, kwa shujaa kikenda kilio, si katika nafasi zote, si katika maeneo yote. Kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya kufanya kazi, kwenye maeneo ya nini, kwa shujaa kuna nawiri zaidi kuliko kwa woga. Kwa hiyo tuacheni woga, twendeni tukafanye kazi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mageuzi hayo tunayoyadhamiria, kwenye mashirika ya umma, katizameni yafuatayo. Kama nilivyosema, kwanza tumeona gawio leo lilivyotoka. Kwa hiyo mwakani wale waliokuwa kinguruma kule nyuma muwahi mapema ili gawio lije mapema na assessment ifanywe vizuri zaidi. Na kwa yale mashirika ya serikali kwa ujumla, nendeni kaongezeni nguvu. Lakini wizara pia mkamilishe. Afadhali tumezungumza asubuhi hii, waziri kaniambia ile sheria ya msajili wa hazina tayari imeshakamilika na iko tayari kusoma kwa mara ya pili bungeni. Kwa ni waombe wabunge wakiwakilishwa na wenyekiti hapa, nendeni kaijadilini. Tulipo Mnapoona hapako vizuri turekebisheni, lakini ile sheria ipite ili apate mwongozo wa kumwongoza huyu. Lakini jengine tuweze kuwa na uwezo sasa wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Tutakapoanzisha mfuko wa uwekezaji nchini wetu, ndio mashirika yetu haya ambayo yako 100% ya serikali wanaweza wakapata mtaji na kuweza kuendelea na kazi zao, mtaji wenye usalama kabisa. Lakini jengine kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina, kuna mashirika ukiangalia hesabu zao wanachechemea, wanachechemea. Lakini nenda kaangalie listi ya miradi walioiandaa kuitekeleza. Mima miradi tele. Ukienda na huko nyuma wameshafanya miradi tele na imeshindwa. Labda niwe mwazi. PSSF mpo hapa? PSSSF upo? Wewe ndio mkurugenzi mkuu wa PSSSF, unamwakilisha mkurugenzi. The actuarial study inatuambia huo mfuko hauko vizuri, na ule ni mfuko wa wafanyakazi wakistaafu wanataka mafao yao. Tumekuja na wazo mfanyakazi alipwe hiki akistaafu, halafu miaka ngapi huko alipwe hiki, alipwe hiki, alipwe hiki nini, tuna usevu mfuko usife. Vivyo hivyo NHIF, tuna sevu mfuko usife. Lakini swali, aliyefanya mfuko ufikie hao ni wafanyakazi? Wafanyakazi wanachangia kila mwezi wanachangia. Aliyefanya mfuko ufikie hapo ni nani? Ni nani? Ni management ya mfuko, si ndio? Pengine na serikali. Waidha ni mzigo tunaushusha kwa wafanyakazi. Lakini chukua hao hao, nenda kaangalie miradi wanayotaka kuinvest. Lakini huko nyuma walisha invest. Kuna sijui blue nini pale, sijui blue nini, sijui pale Ubungo. Kuna sijui Mkapa hapo, Mkapa nini hiyo hapo. Sijui kuna mradi gani, yote bu. Haiko productive, haifanyi kazi. Inafanya kazi kidogo sana. Lakini nenda kaangalie listi ya mamiradi walioweka wanataka kuwekeza sasa. Najiuliza wanawekeza kwa pesa ipi? Mbona huu mfuko hali yake sio nzuri? Hii inakwenda kuwekezwa hapa ipi? Sasa mambo sio hayo. Nenda kachambue sasa hiyo investment yenyewe, ukaone fedha zilizofichwa huko ndani. Sasa msajili wa hazina una kazi. Una kazi. Nenda kayasimamie haya mashirika. Uwekezaji sawa. Pesa zinapokuwa nyingi, wekeza, zizalishe, wafanyakazi wanapostaafu waweze kupata pesa yao kila wakati bila kusubiri na kama tulivyokubaliana kisheria. Lakini sisi tunafanya uzembe, tunatumia pesa sivyo, tunakwenda kusababisha mifuko iwe na hali mbaya. Afu ambia mfanyakazi, nitakupa pesa yako hii, nyingine nitakupa miaka 12 ijayo mbele. Unajua nitafika usifike. Ni makosa yetu, tunapanish watu chini. Haiwezekani tu. Nadhani tukae tuchemshe kichwa, tunaifanyaje mifuko ile iwe stronger lakini bila kupanish watu kule chini. Kwa hiyo msajili wa hazina, hiyo ni kazi ya hayo mashirika, nenda kaangalie. Swala jingine, wakati tunasubiri kuanzishwa kwa mfuko wenye viti na wakuu wa taasisi na mashirika, lile nilosema wakati ule, ruhusuni ubunifu kwenye mashirika yenu. Watu wajiamini, pangeni mahesabu yenu vizuri, nendeni, pesa ziko, pesa ziko. NMB amesema ametoa mikopo ya mabilioni, trilioni, sio trilioni, imeingia kwenye uchumi huu, na mabenki mengine yanatoa mikopo hiyo hiyo. Shirika kama shirika, nenda kakope, jipange vizuri, fanya biashara yako. Kwa wale wa biashara, wale wa huduma tunaelewa bado utakuwa mzigo wa serikali. Kopeni, wekeni mahesabu, kwa sababu mnajua serikali ipo na ukikwama serikali itakupa. Mnajiacha po, mna float. Uko ndani ya bahari lakini una float. Huna jitihada yoyote unaofanya, maji yatanipeleka, mawimbi yatanipeleka. Hatuendi hivyo. Kuweni wabunifu. Na mimi niwapongeze kwa mara nyingine, kama alivyosema mmoja wetu hapa, wale watu wa maji Tanga.
Tuna tatizo maji yuko hapa. Na kwa sababu ya ubunifu wao hata mimi nimenunua hiyo hati fungani. Nikasema ngoja niwaunge mkono kwa sababu ya ubunifu wao. Kuweni wabunifu. Lakini mnalala tu, serikali ipo. Nikikwama serikali itanipa. Serikali mwisho wa mwaka ripoti yako, hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Ukosefu wa fedha wapi? Mabenki kuna fedha nyingi chungu mzima za kukopesha. Nendeni kachukueni, fanyeni kazi. Lakini serikali ipo. Serikali hiyo, serikali jamani, inapata wapi hizo pesa? Serikali pesa yake ni kodi, ni michango, ni magawio, ni makusanyo mengine, ndio serikali inapata. Sasa hao wa kuzalisha hivyo, mkifunga mikono, serikali inapata wapi? Inapata wapi? Kwa hiyo twendeni jamani, serikali si ya mmoja hii, ni serikali yetu. Tukifanikiwa, tukijenga, tunajenga kwetu, kwa ajili yetu, ya watu wetu, sio ya mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane kwenye hilo. Tuache ule utamaduni wetu wa serikali ipo. Twendeni tukajitahidini. Sasa kabla sijahitimisha, msajili mkuu wa hazina ulikuwa na maombi mawili ambayo yote nasema ndio. Siku maalumu ya gawio ndio. Kikao cha pili niwe mgeni rasmi ndio. Sasa baada ya hayo niwapongeze tena wale waliotimiza wajibu, lakini na wale mliojitahidi sana kule nyuma. Sema unfair bwana, sisi bado hatukupeleka bwana, sie bado bwana. Sasa kajitahidini mpeleke. Nawapongeza na nyie pia. Kajitahidini mpeleke. Lakini endelee kusisitiza kwamba ajenda ya mabadiliko kwenye mashirika ya umma iko pale pale, na sasa nitaisimamia kwa karibu zaidi. Msajili, kama unaogopa kugombezwa, jigeuze chura, ziba masikio, lakini fanya kazi yako. Na waziri, msimamie msajili, fanye kazi yake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana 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 sana. Hongereni nyote. Lakini mwakani shughuli hii, mwakani mkinichangia zaidi na mimi ubwabwa nitauweka pembeni hapa. Lakini kwanza nitaangalia kinachoingia. Yakiwa hivi hivi basi tutaondoka hapa na kiu na njaa hivi hivi kama tunavyoondoka. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, tafadhali tunaomba uendelee kusimama kwa zoezi la tatu la kupokea tuzo. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuhutubia hadhara hii.
Nitaomba tukae. Kama ulivyoagiza Mheshimiwa Rais kwenye zoezi la tuzo, tunaomba utuvumilie, utabaki peke yako ili kumbukumbu hii ya wale wawakilishi wawili wa kila taasisi wanaokuja waweze kupata picha ambayo itakuwa pia na yenyewe in itself ni tuzo na ni kumbukumbu nzuri kwa ajili ya ushindi na kazi nzuri waliofanya. Kwenye zoezi hili Mheshimiwa Rais, tuna taasisi 13 ambazo ziliwekewa vigezo mahususi kwa ajili ya kupimwa katika makundi matano tofauti. Na katika makundi haya nitayasoma, tuna washindi aina mbalimbali. Kundi la kwanza ambalo limesomwa mara mbili ni kundi la kampuni ambazo zilitoa gawio kubwa zaidi. Ingawaji walikuwa watano, lakini wametunukiwa kampuni tatu za juu, ili wale wawili wa chini nao wagombee nafasi ya kwenda tatu ya juu mwaka ujao. Hivyo kwenye nafasi ya tatu, Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kumpa tuzo Airtel Tanzania. Na ndugu mwenyekiti na ndugu mtendaji mkuu, utaratibu wetu ni ule ule, utakapofika tutasimama kwa picha ya pamoja upande wa kulia na kushoto, halafu tutaendelea. Makofi kwa Airtel. Asante sana Airtel, hongera sana.
Kwenye kundi hili Mheshimiwa Rais, aliyeshika namba 2 ni Twiga Minerals Corporation, nao tunaomba uridhie kuwapatia tuzo ya kutambua kazi yao. Asante. Asante. Mheshimiwa Rais, hao umewasema sana, waje tu wenyewe. Namba 1 NMB Bank. Asante Mheshimiwa Rais. Sasa tunaomba tuhamie kwenye kundi la pili ambalo ni taasisi wachangiaji wa asilimia 15 kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na aliyeshika namba 3 ni wakala wa huduma, bado kidogo niseme za mikaa, kumbe ni misitu. TFS, makofi, makofi kwa TFS tafadhali. Asante. Mheshimiwa Rais, kwenye kundi hili kama ilivyotangazwa awali, ambao wameshika nafasi ya pili ni TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Makofi kwao TCRA. Asante. Mheshimiwa Rais, na walioongoza kwenye kundi hili sio wengine bali ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA. Makofi kwao TPA.